Hello Tanzania, kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole wa Tanzania wote na ndugu wa marehemu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na leo bana, nipo hapa Uni Headquarters kukuletea story ambayo inamhusu binti ambaye alifanikiwa na aliaminika juzi kurusha ndege ambayo ilibeba mwili wa marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuelekea mkoani Dodoma. Rubani aliyerusha ndege iliyobeba mwili wa Rais Magufuli anaitwa Anna Tusajigwe Mwakasege. Na binti Anna ni binti wa pili wa baba Christopher na mama Diana Mwakasege. Lakini tumeweza kuona kwamba Anna alipata maono ya kuwa rubani akiwa darasa la 3. So hapa unajifunza kitu kwamba ukiwa unaishi kwenye ndoto basi huwa. Na baba yake Anna akaona sio mbaya kumpeleka binti yake angalau kuona ndege live baada ya kuona tu zikipaa angani na vitu kama hivyo hapo. Lakini tumeona zaidi na zaidi, Anna alipofika darasa la 5, baba yake alimtembeza uwanja mdogo wa ndege ambao unapatikana mkoani Arusha, ambapo alipata nafasi ya kuongea na marubani kuhusu ndoto yake. Na marubani waliopatikana katika uwanja huo basi hawakuwa wabinafsi, walimpatia Anna ushauri juu ya masomo ya kusoma ili aweze kufikia ndoto zake za kuwa rubani. Na Anna ni binti wa mzee Christopher, alijifunza urubani Afrika Kusini, na siku anarusha ndege kwa mara ya kwanza kabisa, baba yake mzee Christopher hakupata hata lepe la usingizi usiku huo. Mzee alikuwa anafikiria, itakuwaje mwanangu leo ndio siku yake ya kwanza anarusha ndege, ana vitu kama hivyo hapo, ila ni kwa ajili ya usalama wake tu. Lakini kwa sasa Anna ni miongoni mwa marubani wa mashirika la ndege ATCL, na kabla ya kujiunga na ATCL alifanya kazi mashirika mengine makubwa ya ndege kama SAA na kupata uzoefu mkubwa wa kuendesha ndege kubwa zaidi kama Airbus A340. Na leo Anna amekuwa mmoja wa marubani wa kuaminika Tanzania. Hongera Anna kwa kuaminika kuendesha ndege iliyobeba mwili wa marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Umeweka alama kubwa kwa taifa hili ambayo haitafutika kirahisi, binti Anna. Mara zote tunapokumbuka kifo cha JPM tutakumbuka pia wewe ni rubani wa kwanza wa kike ambaye umebeba mwili wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini tunaona kupitia story fupi ya binti Anna inadhihirisha kwamba tuishi kwenye ndoto zetu vijana. Lakini vile vile nikukaribishe kabisa kutembelea katika page zetu za Instagram @Uni Media na UniAwardTZ. Lakini vile vile ni vizuri kupata habari zetu kama hizi moto moto kupitia website yetu ni www.unimediatz.com. Nenda kule utapata kila ambacho tunarusha. Lakini ni follow kwenye page yangu ya Instagram, naitwa Joka Baddest, mnyama mkali, na leo nipo katika maombolezo mazito ya kumpoteza kipenzi chetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina mengine ya kusema zaidi ya kuambia Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Rest in peace Dr. John Pombe Magufuli.